Nguvu kubwa ya serikali inayoweka kwa wakulima kuwainua kiuchumi, wafanyabiashara mnadidimiza kwa kuuzia madawa ambao leo na kesho anaenda kuhifadhia mazao na mazao yataweza kuharibika kwa sababu hatujui kiuadudu kilichoko ndani ya kiuatilifu hiki kwamba kinaua mdudu gani. Sasa tunataka kushauri hivi, hebu uza madawa yaliyosajiliwa na TPRI peke yake, si ndio? Yaliyosajiliwa na TPRI peke yake na yameonyeshwa, sio jambo la kujifichwa, limeonyeshwa kabisa. Ukisoma hapa inaonyesha approval ya TPRI, lakini ukiangalia hii hapa inaonekana imetoka Kampala, Uganda.
Hii Shumba inaaminika, hatujui ni kitu gani kiko ndani, lakini hii kampuni inayotengeneza Shumba Super waliwahi kuuza Shumba Uganda mwaka 2010 na iliisha muda wake mwaka 2012. Kwa hiyo ni jambo la kushangaza sana kuona Shumba inayotokea Uganda ambayo inaonyesha kwamba imetengenezwa mwezi wa 3 mwaka huu wa 2016, kitu ambacho hakiwezekaniki kabisa.
Sio vizuri kuuza kitu ambacho hakisajiliwa na TPRI, na hilo nilikuwa nakilifahamu na nilikuwa niko makini dukani kwangu, hamna hata kitu kimoja ambacho yani ikitokea hizo shumba ambazo ni jana nina kama siku mbili sijaja ofisini na wakanipigia simu kwamba wana tatizo la shumba, nikawaelekeza kwamba tununueni shumba kwa mtu fulani. Sasa kwa sababu dada aliyepo dukani ni mgeni, kwa hiyo na alikuja mtu ambaye anaziuza hizo shumba, akamwambia mimi ninazo. Sasa naye hakuelewa, ni mgeni, muuzaji halisi hayupo, ameenda nyumbani.